Chama cha wafanyakazi wa sekta ya ulinzi binafsi nchini KNPSWU kimetoa wito kwa Wizara ya Leba kuharakisha utekelezaji wa sheria inayotoka kampuni za ulinzi binafsi zinazolipa kiwango cha chini cha mshahara kwa shilingi 30,000 pekee ndizo zipewe zabuni za kutoa huduma katika taasisi za umma. Akizungumza jijini Nairobi, katibu mkuu wa chama hicho Isaac Andabwa alitishia kuongoza wanachama wa chama hicho kuwaondoa katika taasisi za umma kampuni zote za ulinzi ambazo hazijazingatia kiwango hicho cha mshahara. Andabwa alilalamika kuwa licha ya kampuni nyingi za ulinzi binafsi kupata zabuni zenye thamani kubwa za kulinda taasisi za serikali, nyingi bado zinawalipa wafanyakazi wao mishahara ya chini kuliko kiwango kilichowekwa na mamlaka ya kudhibiti sekta ya ulinzi binafsi.
Therefore, I want to ask the CS of Labor, as you have gazetted the minimum wages, general wages order in various sectors of the Republic of Kenya, I want to beseech that you must again put into place mechanism to make sure the same gazettement or increment by His Excellency the President has been respected and obeyed. Without which, the same people or workers of those low cadres who are supposed to be protected by the government are not going to benefit, because you have experience of the past scenario. If we are going to find the government in the name of Private Security Regulation Authority has licensed thieves in this industry who are not paying the required minimum wage, who are not paying the taxes, we are going to visit those assignments and make sure we chase them out of those assignments.
Tukielekea kule kaunti ya